Na tukielekea pwani ni kwamba zaidi ya 60% ya magonjwa yanayopatikana katika hospitali ya Mpeketoni kaunti ya Lamu ni magonjwa yanayosababishwa na maji chafu. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Ardhi ya Mpeketoni kaunti ya Lamu ina miamba, mapango na mitaro. Wakazi hasa wanaoishi katikati ya mji wa Mpeketoni wanapochimba visima vya maji pamoja na vyoo, maji hayo huchanganyikana na maji ya choo na kusababisha magonjwa ya matumbo yakiwemo kuendesha. Vyoo na visima vya maji eneo hilo vimechimbwa kwa ukaribu kwa sababu wakaazi wanamiliki ardhi ndogo ya kuishi.
Kwa sasa kulingana na geographical features ya Mpeketoni town, underground ni mwamba na ule mwamba uko na caves, iko na mitaro kule ndani. Unaweza kuchimba kisima na uchimbe choo upande ule mwingine, kukue kuna movement ya maji, inaweza kutoka kwa choo ikaingia kwa kisima, ama kinyesi ikatoka kwa kisima, kwa choo ikaingia kwa kisima. Kwa hivyo kulingana na utafiti ambao umefanywa na watu wa public health, wamepima pima maji ambayo iko hapa town na yote iko contaminated na human waste.
Maji safi ya kunywa kwa wakazi eneo hilo ni maji ya Lakwa ambayo chanzo chake ni Ziwa Kenyatta, mto unaopatikana eneo hilo. Ni 20% pekee ya wakazi ndio wanaotumia maji hayo ya Lakwa, kwani huuzwa kwa bei ghali na wengi hawamudu gharama.
Kwa hivyo maji yale yanatumika Mpeketoni ni maji ambayo si maji mazuri, kwa sababu maji ya Lakwa yako ghali. Si wananchi wote wanaweza kutumia maji yale. Plot za town ni 50 by 100. Mtu anachimba kisima na anachimba choo, so hizo vitu zinakaribiana, maji yanaingiliana kutoka kisima kwa choo, kisima kwa choo, zote zimeshikana.
Serikali ya kaunti ya Lamu kupitia kampuni ya maji ya Lawasco imeshirikiana na Lakwa kuchimba visima vingi vya maji na kuwawekea wakazi mifereji ya maji ndani ya nyumba zao ili kuwanusuru na magonjwa yanayosababishwa na maji chafu.
Sisi malengo yetu ni mwananchi apate maji kwa bei nafuu kabisa, chini kabisa, lakini vile vile ikiwa ni chini sana tutashindwa kuendesha hizi mitambo. Kwa hivyo lazima tu balance ile gharama ya kusambaza hiyo huduma ipatikane na mwananchi pia apate maji kwa bei nafuu, because maji ni si kitu ya biashara. That is why governments take it over. It's a public good.
Kama hawafuati maagizo ambayo wanapewa na wafanyikazi wa idara ya afya wala public health, umbali ambao kisima na maji ya kunywa ile kisima cha maji ya kutumia na choo, ule kuna umbali fulani ambao unastahili kuzingatiwa ili yale maji yasichanganyike. Na hii imesababisha watu wanatumia maji ambayo tayari yako contaminated.
Asilimia kubwa ya wakazi wa Mpeketoni hawana uwezo wa kutumia maji haya ya Lake Kenyatta, huku wakilazimika kutumia maji ya visima yanayohatarisha maisha yao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Leki Mpeketoni, jina langu ni Rahma Rashid.